Changamoto ya kwanza ni kwamba tumezoea bunge lilikuwa linapata mawazo mbadala. Kukosa kambi rasmi ya upinzani inatufanya sisi tushindwe kuleta mawazo mbadala, badala yake yale mawazo yatumie kwenye dakika 7, jambo ambalo sio rahisi kufikisha message ambayo ulikusudia kuifikisha. Kwa hiyo changamoto ipo, kwa sababu kile kipindi tulikuwa tunaunganisha mawazo yetu, tunawasikiliza wananchi wanataka nini, kile ambacho tunaamini sisi ni sehemu ya kuishauri serikali au mawazo mbadala ya serikali walioleta, tulikuwa tunaweza kufikisha kulingana na kanuni inavyotaka, kwa maana ya dakika 30. Tunatengeneza yale kwa baadaye, kama kuna mambo yalibakia kwa sababu ya ule muda mchache dakika 30, tuligawana kama wabunge. Wewe utasema ingo hii, wewe utasema ingo ile. Sasa leo dakika 7 hamuwezi, pamoja na kwamba kwenye uchache wetu tuna uongozi wetu. Na kwenye uongozi huo ndio maana unaona leo, kwa sababu tuko wachache, tumeamua kuja na approach ya tofauti, kwamba wewe Aida unafiti sana kwenye kilimo pamoja na uvuvi, hebu gusa hiyo sehemu. Wewe unafaa sana kwenye masuala ya ajira, wewe unafaa sana kwenye mambo ya mifuko. Yani tunakwenda hivyo. Kwa uchache wetu tumekwenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo tumeona muda ni mchache, lakini lazima tufikishe ujumbe ambao jamii imetuamini. Na ushirikiano upo tofauti na mwanzoni. Mimi napata ushirikiano. Hata mwanzoni kwangu ilikuwa kwamba hawajasema kwamba wanitambui au hawataki. Ilikuwa silence, lakini yale ambayo mimi nilihitaji kwa chama kimenisaidia mpaka leo. Lakini pia yale ambayo wanaona kuna ulazima wa wao kusimama kama wazazi, kwa sababu mimi sijajileta hapa. Pamoja na kuchaguliwa peke yangu, si kwamba nina akili sana, ni kwa sababu tu Mungu alifanya iwe hivyo. Kama si Mungu, basi mimi niseme ilitokea kuangukia kwenye kupita kwenye tundu la sindano. Kwa maana nyingine, yale mengine yote kama mtoto, bado chama ndio mzazi wangu, ndio baba yangu. Na ndio maana hata haya yanayoendelea, mwenyekiti wangu kuwa ndani mpaka leo, bado inaniathiri sana, sio kidogo. Kwa sababu bado nilihitaji ushauri wake, bado nilihitaji yeye kama mlezi wangu aendelee kunilea, kwa sababu ni mtangulizi wangu, lakini ni mzazi kwangu. Leo nakosa hayo mambo humu ndani, sometimes nakaa kama yatima, lakini najipa moyo na faraja naipata kwa wananchi walionipa dhamana. Unapokuwa unataka kutafuta nafasi fulani, kwa mfano changamoto ambayo bado mimi nakutana nayo ni mbunge wa kwanza mwanamke kuchaguliwa kwenye mkoa wa Rukwa. Kwa unaweza ukaona fikra zilizokuwepo juu ya mwanamke, unatakiwa ufanye nini ili kuaminisha umma kwamba mwanamke anaweza. Kitu ambacho Mungu aliweka kwa mwanaume na kwa mwanamke kipo, au mwanamke anaweza kuperform vizuri zaidi. Kwa hiyo natumia nguvu ya ziada kuhakikisha naaminisha umma kwamba wanawake tunaweza kufanya vizuri, na sio mpaka tuwezeshe, sisi tunaweza kuwezesha hata wanaume sasa. Kwa maana nyingine, sisi ambao tumepata nafasi leo, tukifanya vibaya tunazuia ile imani juu ya wanawake ili na wao waweze kugombea. Ila tukifanya vizuri tunafungua milango ya wanawake wengine kuaminiwa, hata waliokatazwa na mabwana zao na familia zao. Kwa tunakwenda kufungua milango. Kwa hiyo leo unaweza ukaona nguvu inayotumika sio ya kawaida. Nikisimama kuhusu swala la maji, na wale wanawake wa kule Nkasi wanasema tulikuchagua wewe mwanamke mwenzetu uliyechota maji kwa umbali unaoufahamu ili ukasimame na hilo jambo kwa kuwa unalijua. Tulikuchagua wewe uone maumivu tunakutana nayo wakulima, kwa kuwa wewe ni mtoto wa mkulima, tena mkulima wa mkono. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani matarajio yao ni makubwa sana juu yangu, lakini changamoto ninazokutana nazo inabidi niende nazo hivyo hivyo kubalance, ili mradi yale malengo yaweze kufikiwa. Mafanikio ya kwanza, kulikuwa daraja kwamba kati ya watumishi na wananchi wa kawaida, lakini mbunge na watumishi kwenye jimbo. Mimi nimeunganisha watu wote kwa pamoja, nimerudisha umoja kama taasisi. Tunafanya kazi kwenye halmashauri bila kuangalia diwani, mtumishi wa serikali. Wao tumewaeleza malengo yetu ni nini. Malengo ni kuitoa halmashauri pale ilipokuwa kama shamba la bibi kuwa halmashauri ya mfano, watu waulize tumefanya nini. Kwa sababu nimewaambia mimi nimekwenda pale sio mbunge wa Chadema, ila nimetokana na Chadema. Mimi ni mbunge wa wananchi, lazima tuboreshe mambo yanayowagusa wananchi. Lakini la pili, ni jambo ambalo wananchi walikuwa hawajui hata nini maana ya mfuko wa jimbo. Leo nikipata mfuko wa jimbo na kwenda kuambia tumepata kiasi fulani, hapa mtapata kiasi fulani. Kwa hiyo na wao wanaanza kuyaona matunda moja kwa moja ya mfuko wa jimbo. Lakini la pili, niliwaeleza kwamba sitafanya kama watangulizi wangu walivyofanya, kwa maana ya kwamba labda wananchi wameibua ujenzi wa darasa, akapeleka bandro moja wakati pale panahitajika labda bandro 14. Niliwaambia nitakwenda kwa awamu. Lengo ni kwamba kama wananchi wamefanya shughuli za maendeleo kuinua ukuta, mimi nimalize kabisa habari ya upauaji, Wao wanajua mfuko wa jimbo umepaua hapa. Unapokuja mwingine wanapata wengine ambao hawakupata, ili mradi kwamba alama inabaki imeonekana kwamba mfuko wa jimbo umefanya hivi. Lakini jingine nimefanya mimi ofisi ya mbunge waione kama ni sehemu yao. Kwa hiyo watu wakiwa na matatizo, katibu wangu yuko pale siku zote, hata nikiwa bungeni. Na nikirudi naenda kwenye redio nawaambia nimerudi, nitakuwepo ofisini siku fulani na siku fulani, wenye matatizo ninawakaribisha. Wanakuja pale. Kama kuna jambo linahusu wanasheria, mwanasheria anakuwepo halmashauri. Kuna jambo linahusu sijui watu wa ardhi, wako pale. Tunafanya kazi kwa pamoja, kwa umoja. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, si madogo. Na hata ikitokea jambo, sina haja ya kusema kwa waziri mkuu kabla sijawashirikisha watumishi ambao naamini inaweza likawa ndani ya uwezo wao. Kumekuwa na maneno mengi wakiamini kwa sababu niko peke yangu, nitaunga mkono juhudi, nitafanya nini. Mimi naamini nilichaguliwa na wanachadema na wasio wanachadema. Na kwa sababu imani yao waliniamini nikiwa hapa nilipo. Niwaambie tu kwamba sina fikra, matarajio kwamba naweza kuhama Chadema, labda kama mazingira ya hapo baadaye yatasema, lakini kwa sasa sina hayo matarajio. Niliaminiwa nikiwa hapa, nitawatendea haki nikiwa hapa, na mambo yote yatakwenda vizuri kwa sababu niliaminiwa nikiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.